Unaweza kurudi mama. Amen. Ndio.
Nimeanza kujisikia kama uchungu ambao sijui umetokea wapi.
Mhm.
Machozi yakawa yananitoka.
Machozi yakawa yanakutoka.
Sijui ni kwa nini, nasikia tu roho inauma. Ila mchungaji aliponiombea kuna hali nimesikia imepita hapa chini. Maumivu yamezunguka yamekuja mpaka kwenye kiuno afu yakatoweka.
Yakatoweka.
Ila ile hali nilikuwa naisikia ya uchungu kwenye moyo imepotea.
Ongeza makofi na ipotee, isirudi tena. Isirudi tena kwako kwa jina la Yesu haya. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Kwanza niliposhuhudiwa mahali hapa, kidogo nilikuwa kama na roho ya uzito fulani kuja mahali hapa.
Kuja hapa. Ndio.
Na nina matatizo haswa, lakini nilikuwa siko tayari.
Kuna matatizo haswa?
Lakini leo asubuhi nilipoamka nyumbani, nikamsihi Roho Mtakatifu, nikamwambia leo nataka nikaingie kwenye nyumba ya ibada ile, na mtumishi wa Mungu atakapokuja aguse lile tatizo langu.
Nini kilikufanya leo ukawahi sana ukawa mshirika wa kwanza kabisa na ni mgeni?
Sijalala.
Hujalala usiku.
Sio kama mimi naumwa. Kuna kijana wangu nyumbani ana matatizo.
Usilie. Na Bwana anaenda kumponya kijana wako kupitia wewe leo hii. Amen. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Bwana anaenda kumponya kijana wa huyu mama